Radi faida moja kwa moja kwa upande wa KVZ. Wanazisha haraka haraka, unatolewa mpira nje na kwa faida kwa upande wa Rayon Sports. Unaitwa Mena anasema nikiwa Oman, anasema anatakia ushindi KVZ. Unatambaliza mpira kwa uzuri sana, kwa mtu chini, mwamuzi anasema urushwe mpira kuelekea katika lango la KVZ. Alikwenda kufanya kazi ya ziada sana Munir Abdu. Anakwenda kurusha ule mpira ni Emmanuel Nshimiyimana. Anajaribu kutambaliza kwake Abdel Wakonda. Wakonda Abdeli Wakonda. Wakonda anaangalia cheza na nane. Abdel Wakonda anazunguka tena kwa Abdel Wakonda. Wakonda na mpira. Anacheza ule mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Dande Junior. Dande na Mali. Dande Junior. Dande anaingiza cross moja juu juu kabisa tena kujaribu kumtafuta Isa Jigwiba. Kuna kwa Tosi na Juma Madhi. Katikati dimba Ibrahim anaukimbia tena mpira kwa uzuri sana kwa Agustino. Anacheza tena kuna Juma Madhi. Juma na mpira Madhi anarudisha ule mpira nyuma kabisa kwa ajili kucheza tena kuna Samir Hamisi. Wanatakata KVZ, dakika ni 42 kipindi hiki cha kwanza. Unaenda mpira moja mrefu sana lakini anauwahi ule mpira Emmanuel Ishimwe anazunguka anatoa pasi mkaa, nafasi kwa upande wa KVZ. Sasa watafanya nini? Mungu ako ape nini? Akram Omari ndani ya boksi. Akram anatoa vipasi, maskini ya Mungu. Alichokifanya akijua wenyewe. Mwamuzi anasema chezeni mpira sasa. Wanaondoka na mpira sasa Rayon Sports. Isa Jigwiba anatandika lile, mwamuzi anasema chezeni tena. Anazunguka kwa uzuri kweli kweli. Mubaraka Nzeimana. Isa Jigwiba anajaribu kuitamaliza kwa Ibrahim Mansuru Ibrahim. Ibrahim Mansuru anaingiza cross moja ndefu sana kwa tosi mpira ule. Anaukimbia Emmanuel Nshimiyimana. Anapoteza ule mpira Emmanuel Nshimiyimana, unaondoshwa katika hatari. Leo kazi ipo kweli kweli. Asia Thumani anasema kaka Chadema anasema huyo namba 6 wa Yanga anayetaka kutambulishwa ni nane? Kama unamjua. Wachezaji wenu ni wale wale tu, hakuna aliongezeka, wale wale wawili. Hakuna jina jipya. Haya, Kojo anapita, Kojo, Kojo, Kojo! Kona! Atiso Kojo. Hey. Aha. Alikuwa anauweka ule mpira katika kamba. Na inakuwa ni kona unaipata Rayon Sports. Wanapata kona Rayon Sports, dakika na 44 naelekea 45. Dakika na 44 naelekea 45. Inacheza mpira kwa uzuri sana, ondosha katika tali. Wanasema bodi litembee. Mwamuzi anasema faida inapaswa kuwa kwenu wenyewe KVZ. Wanazunguka na mpira kwa uzuri sana kwa Runa Rashidi. Anaangalia cheze na nane. Shot ndio mpira Runa. Anajaribu kuacha mpira kwa uzuri sana kwa Suleiman Juma. Katikati ya dimba cheza tena kwa haya. Haruna Rashidi tena kwa mashariki mwa uwanja. Juma katikati ya dimba anajaribu kuitambaliza mpira kwa uzuri kabisa kwake Abdi Shehe. Anacheza ule mpira nyuma kabisa kwake tena kwa Samir Hamisi. Katikati ya dimba anajaribu kutawanya mpira sasa Juma Madai. Anaingiza cross kwa toso mpira Juma Maadhi sasa. Maadhi anapoteza ule mpira. Wanafanya kazi ya ziada. Wanasema mpira endelee kuchezwa katikati dimba. Mari wako nao Rayon Sports, anafanyika madhambi. Lakini mwamuzi anasema hapana, chezeni mpira. Alifanyiwa madhambi Isa Jigwiba. Dakika mbili zimeongezwa. Dakika mbili zimeongezwa kwa ajili ya kutamatisha safari ya dakika 45 za kwanza. Unacheza mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango Hamadi Ubwa. Anatambaliza ya kwanza imefika. Samir Hamisi anaondoka KVZ. Anafanywa madhambi Samir Hamisi. Na mwamuzi anasema moja kwa moja ipigwe foul kuelekea katika lango la Rayon Sports. Dakika mbili tu ndizo ambazo zimeongezwa. Dakika mbili ndizo ambazo zimeongezwa. Inaingizwa cross nzuri sana kwa katikati dimba, anapoteza mali ile. Anajaribu kucheza tena kwa Ibrahim. Anaingiza cross moja ndefu tena kumtafuta Kojo, bila Kojo, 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 Kojo anaweka chini, mwamuzi anasema nini? Anasema hakuna penalty. Mwamuzi anasema hakuna penalty. Atiso Kojo. Mwamuzi anamwambia ulitania Atiso Kojo. Kwa hiyo hakuna penalty desire kama hiyo. Umiliki wa mpira uko upande wa KVZ. Juma Madai Anarudi mpira kwa uzuri sana kwa Madai Juma, mara imefika kwake tena kwa Haruna Rashidi. Anajaribu kuitambariza kwanza kale kwa.